Yes, jana bana ilikuwa ni mechi kati ya Uhispania pamoja na Ufaransa, ikiwa ni mechi ya nusu fainali kwenda fainali ya makombe ya mabingwa Ulaya, yani Euro Cup mwaka 2024. Sasa kutoka kwenye mechi hiyo, Hispania imefanikiwa kutinga hatua ya fainali ya makombe ya mataifa ya Ulaya kufuatia ushindi dhidi ya Ufaransa kwa bao 2-1 katika dimba la Allianz Arena na kuisukuma Ufaransa nje ya mashindano ya michuano hiyo. Sasa mabao yaliyofungwa katika mchezo huo, bao la kwanza lilifungwa mnamo dakika ya 8 tu na mtu mzima Kolo. Huyu ni mchezaji kutoka Ufaransa, na baada ya kupiga goli lile Ufaransa iliweza kuongoza mchezo huo kwa goli moja, lakini baada ya muda mnamo dakika ya 21 kijana mdogo kinda kabisa wa miaka 16 aliweza kusawazisha bao hilo, lakini baada ya muda, baada ya dakika chache tu, goli jingine la tatu ambalo lilikuwa ni goli la pili kwa upande wa Hispania lilitupiwa na mtu mzima Dani Olmo na kufunga bao la uongozi, na ndio lilikuwa bao la mwisho katika mchezo huo. Sasa tukumbuke kwamba huyu kijana aliyesawazisha goli la Uhispania dhidi ya Ufaransa jina lake anaitwa Lamine Yamal. Yeye ni kijana mdogo sana, ni kinda mdogo sana wa miaka 16 tu, inahesabika na siku 362. Na kwa mujibu wa vyanzo vya habari ni kwamba mpaka siku ya fainali za kombe la Euro Cup mwaka 2024 huyu bwana atakuwa ametimiza miaka 17 kamili. Siku ambayo atakuwa ametimiza miaka 17 ni siku moja kabla ya fainali za Euro Cup. Huyu bwana yeye ana miaka 16 tu mpaka sasa na siku 362. Sasa umri wake umekuwa ni mdogo sana na ameipiku rekodi ya Yohan Valentin mwenye miaka 18 na siku 141 ambaye pia alifunga bao dhidi ya Ufaransa kwenye Euro mwaka 2004. Yes, tuambie hapo chini nani atachukua kombe hili la Euro mwaka 2024. This is Karim and this is KD Podcast.